Hakuna jambo la kusikitisha zaidi kama unaposikia kuwa mtu ametolewa uhai ama amejiua kwa sababu ya sababu ambazo ni za mahusiano. Hakuna kitu ambacho unaweza kufikiria ukajiuliza ni kwa nini ilifikia hapa. Kwa nini ilifikia hapa mtu kujitoa uhai ama yeye kuvumilia mpaka auliwe? Mimi hurudia siku zote, hashtag yako na yangu iwe jipende wewe kwanza. Manake pale utakapojipenda wewe kwanza, utaanza kujithamini. Watu wengi wamekosa ile ambayo tunaita self esteem. Hii self esteem si ati tunaenda kuinunua dukani ama inakuzwa mahali fulani. Ni kwa vile watu katika ambao wamekuwa katika mahusiano wamekuwa suppressed mpaka hawajithamini, mpaka mtu anasema afadhali mimi nijitoe uhai. Lakini kuna faida gani? Wazazi lazima wajue kuwaambia watoto wao nakupenda. Mambo yakiwa mabaya nakupenda. Haya mambo ya kusema ulienda tukapokea mahari, wengine wanasema tulikusindikiza na kitanda, kwa hivyo huwezi kujiregesha, huna mahali pa kuzikiwa. Alafu kesho mnapatikana na misiba isiyofaa kwa sababu mlipokea mahari. Sisi ni Waafrika na tunaelewa sana kuwa mahari ya msichana anapochukuliwa basi ameambiwa yuaenda harudi. Hivi sasa watu wanazikana mapema sana. Mtu anapojua kuwa hana mapahali pa kwenda, hawezi tena rudi nyumbani kwao, anasema basi mimi wacha nijitoe uhai. Na inapokuwa pabaya zaidi pia anaua na wale watoto. Hapo ndo tulipofikia. Sisi wazazi tujihadhari sana. Tunapoambia mtu huwezi rudi, nenda mkazungumze, hamjui yale yanayotokea pale ndani. Hakuna mtu anaweza kuelewa kwaendelea nini pale. Tusiwasukume watoto wavumilie ile ambayo tunasema till death do us part. Kweli Mungu alisema hapendi talaka kwa sababu alijua kuna na talaka.